Leo kwa staili ya uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tunaiona kila senti, kila senti inayotafutwa ikienda kugusa wale kabisa walioko chini na kukuza uchumi wetu kule chini. Rais wetu anasema ikifika mahali imeonekana kwamba solution kupandikiza figo, ambao kwa sasa hivi Janabi mnafanya kwa milioni 40 38, 47. Rais wetu amesema ikifika kama ikionekana solution ni kupandikiza figo, hiyo hela yote anaitoa na unapandikizwa figo. Kwa maana nyingine ni kwamba rais wetu hiyo milioni 50 ni kwa ajili ya foundation, lakini hii ya kupandikiza figo ni kwa ajili yako wewe binafsi. Kwa maana nyingine tunazungumzia milioni 97. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu alinipa niwaletee milioni 10 na kuna keshi milioni 5. Kaka meneja, utaongea na msaidizi wangu pale ili umuonyeshe akaunti ya kuweka. Lakini sasa na mimi nimetumwa na bosi au vipi? Si lazima na mimi nijibwaruguze kidogo, si ndio? Na wewe hatujakutana barabarani, si ndio kakaangu? Mimi na wewe hatujakutana barabarani. Siku ile nilivyokuja nilipigiwa na mama. Huyu mama wakati ule kabisa huko Muhimbili, hii kitu ulikuwa unasema ile, unasema moyo una watu wanahangaika na moyo, watu wanahangaika na mapafu. Huyu mama alikuwa anapiga msimu mara mbili mbili na akahangaika mpaka rais akasikia kilio chake, na leo tuko na wewe hapa. Asante sana mamangu, asante sana shemeji yangu. Lakini mimi niseme natoa milioni 6, mnaonaje hiyo inatosha, si ndio? Milioni 6, na mimi natoa milioni 6. Lakini kaka, ikifika wakati wa kukata bima ya afya ikianza, nilikuwa na chati na waziri mkuu nasema tumuongezee nini, akaniambia tukianza bima ya afya hii ambayo sasa hivi tumeipitisha bungeni, kwenye foundation wako tutakuwezesha kukatia watu 1000 bima ya afya kwa wote. Basi hiyo imeisha. Unajua ukishakuwa unamsaidia Dr. Samia Suluhu hakuna maneno mengi, ni vitendo, si ndio jamani? Leo rasmi kwa niaba ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninaizindua taasisi ya Profesa Jay Foundation rasmi leo tarehe 10 mwezi wa 12 2023. Hongera kakangu kwa maono makubwa. Hongera sana kakangu.